Tena Zamyl Alfarshi tukiwa katika mjini Tanzania katika wilaya ya Tanga. Leo tupo na wasanii ambao kwamba wamefanya kazi yao, kazi ambayo ni nzuri sana. Tuna msanii hapa atatueleza mengi kuhusu movie yao. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko shwari?
Niko poa kabisa.
Bado unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Roja Kani.
Roja?
Roja Kani.
Bana sio poa. Jina kali kishenzi hapa.
Eh, bwana ndo.
Bana tunaona hapa una kazi hapa, mpenzi mtazamaji, kuna kazi hapa ambayo kwamba washashoot tayari na hivi karibuni hapa wanaandaa kuzindua tarehe 26 bwana. Atatueleza hii movie. Tunamuona jamaa mwenye Roja Kani mwenye tunafikiri ndio huyu hapo, mwamba ametisha sana hapo mbele.
Eh.
Bana hii movie ni vipi kwanza?
Naam.
Inazungumza kuhusu mambo gani?
Ah, hii movie inazungumzia kuhusu unyanyasaji wa watoto wa kike wanapoenda kufanya kazi za ndani majumbani. Inazungumzia masuala hayo sana. Imetoa elimu upande huo hapo. Wale mabosi wanawanyanyasa sana wafanyakazi wa ndani. Hasa kwenye ndani ya movie hii tumefafanua vyote yani.
Sasa bwana, hivi mtunzi ni kwa ajili gani akaipatia jina Binti Fundi?
Ah, maana ya binti fundi, yule binti fundi mwenyewe sasa ndo ambaye alikuwa kijijini, alivyotoka kijijini akapata kazi mjini, sawa. Kwenda kule tabia za kule hakuzipenda.
Hakuzipata.
Ehe, yule binti fundi ndo akaenda akafanya maajabu yake.
Bana Mr. Roja Kani hapo ulicheza kama nani?
Hapa nilicheza kama kaka yake wa binti ambaye alifanyiwa vitu vya ajabu kwenye ndani ya movie. Nilicheza kama kaka. Alafu pia kama
Kisa mwanangu wa Roja Kani hapo tukifikiria hapa mwanangu umetisha sana kama uganga ugangani hapa mwanangu, ilikoje kwaje ambao kama mganga huyu mganga ni?
Hapana, mimi sio mganga, sio karakta niliopewa ni ya kuigiza kwa mganga kabisa.
Na uliiwezea kabisa.
Rahisi, unaona?
Sasa uliwezea vipi kama hujai kuwa mganga?
Ah, ni vitu ambavyo tunaviona, sawa, tunaviona na tunavifanyia kazi. Walivyonigea hii karakta, sikupata shida sana kwenda nao sawa, kwa sababu ni vitu ambavyo naviona.
Bana hii ni kama movie ngapi hivi kushiriki?
Ah, hii ni kama movie ya pili hivi, movie ya pili. Na movie ya kwanza pia tutaizindua tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024 Majestic, tutazindua movie mbili.
Ndio. Aha. Sasa bana, unaambia nini watazamaji wako, wapenzi wako, wadau wako na kufuatilia sana? Unawapa vitu gani? Unawaambia nini?
Ah, kizuri waje Majestic Cinema ya watapata vitu vizuri sana, mafunzo pia patakuwa na kijamvi kwa wale wenzetu wa pwani, tutakuwa na kijamvi kuanzia nini, tutaanza saa 2 sawa, saa 2 ya kiingilio kipo kuanzia 3,000, 5,000, 20,000 mpaka 50,000.
Je, pengine kutakuwa na kiingilio shilingi ngapi? Na hicho kiingilio ukiangalia 3,000, 5,000, 20,000, je, kuna faida yoyote mtakayopata kwa hiyo pesa kweli?
Ah, faida ipo, faida ipo. Tunategemea mashabiki zetu.
Kwa sababu gani mkaamua kuizindua Tanga sio mikoa mingine kama Dar es Salaam iliyoendelea?
Ah, tunachukua kwanza mwitiko wa nyumbani.
Au nyumbani dawa au sio?
Nyumbani dawa, na wanasema mfagia miguu anaanzia miguuni, mfagia uwanja anaanzia miguuni.
Safi sana mpenzi mtazamaji, huyo ni Roja Kani. Usishangae kwa jina, rangi yenyewe inaruhusu. Bana, tutapumzika mapumziko mafupi, tarudi tena. Asante sana.